Hali ya vurugu imetokea hapa katika soko la Tengeru baada ya wafanyabiashara kufunga barabara kwa muda wa zaidi ya saa moja. Wafanyabiashara hao wakizungumza baada ya kufanya mgomo huo, wanasema kwamba hali ya vurugu imetokea hapa katika soko la Tengeru baada ya wafanyabiashara kufunga barabara kwa muda wa zaidi ya saa moja. Wafanyabiashara hao wakizungumza baada ya kufanya mgomo huo, wanasema kwamba ni baada ya halmashauri kuwazuia kufanya biashara nje ya soko, huku miundombinu ndani ya soko hilo ikiwa bado haijaboreshwa.
Migambo imemwagwa ya kutosha, wamewaondoa wafanyabiashara hawa wote kama unavyowaona, pasipokuwa na utaratibu wa aina yoyote na wala hamna yoyote aliyechukua utaratibu. Na tulivyofika hapa, kila mmoja hapa unavyotuona sisi wote, hamna mtu mwenye eneo la kupanga. Hapa watu wana mizigo yao, wameshanunua mizigo, kila mtu ana mzigo, lakini hamna eneo la kupanga. Wametufukuza kwenye maeneo yetu ya kufanya biashara.
Kwani mlikuwa mnafanya biashara sehemu gani?
Tunafanya biashara maeneo kama hivi unavyoyaona, kuanzia huku kushuka maeneo barabara, yani kushuka kama ulivyoona wafanyabiashara wengine wanafanya kazi huku, wengine wako huku. Hapana, lile swala lilitatuliwa kwa sababu baada ya kufunga barabara mkuu wa wilaya alikuja hapa. Alivyofika hapa alitoa maelekezo na alitupitia sisi wafanyabiashara wote kama unavyotuona. Alivyopita kwenye maeneo yetu ya kufanyia biashara, alituoji kwamba akituletea meza zetu tunaweza kulipia shingapi, tukamueleza. Na akasema tuendelee kubaki kwenye maeneo yetu wote tunayofanyia biashara, tusitolewe na mtu yoyote na watu tusumbuliwe na mtu yoyote mpaka pale atakapokuwa amerekebisha soko. Alafu atatufanya utaratibu mzuri wa kutuhamisha sisi wafanyabiashara wote, kila mmoja atampanga kwenye eneo lake na kila mmoja atafutiwa mazingira rafiki ili alizike na lile eneo analolifanyia.
Mnachotaka sasa hivi ni nini?
Tunachokitaka, tunataka eneo la kufanya biashara moja. Tunataka tutengenezewe soko, kwa sababu watu wanaokuja kutufukuza sisi barabarani wanadai kwamba ili agizo limetoka kwa Mama Samia. Sasa mimi nataka mama asikie na nione ninavyomuuliza swali hivi. Hapa kuna wamama wanatoa baba wanalipa kodi, hapa kuna wajane, hapa kuna yatima wanajitafutia riziki, hapa kuna warejesho, mama wana marejesho, na kila siku wanakuja kusema mama ndiye anatufukuza. Na ili eneo tunalofanya biashara na ili eneo tunalolifanyia biashara, sisi sio kwamba tunafanya biashara kiolela, mwandishi wa habari. Sisi tunapokea kodi, tunatoa kodi, tunalipa ushuru wa shilingi 500. Kule tulikopelekwa ushuru ndio huo huo, lakini kule tulikopelekwa ni eneo la stand, sio eneo la soko, na kuna kituo cha polisi pale pale. Si mazingira sio rafiki kwetu.
Sasa nimeamua hili swala tutaliongea kila siku, mwelewe hawa viongozi wanaopitia mlango wa nyuma kutaka kuiteka hii nchi na kuidumaza kiumaskini. Haiwezekani. Tulipochunguza sisi, ni mara ya kwanza katika historia ya nchi serikali hii na viongozi wote, akiwepo waziri mkuu wakati huo Lowassa, unaruhusu kampuni hewa haijasajiliwa kwenye la Marekani, haiko Marekani, tulikwenda kule, hakuna kampuni hiyo. Tulikuta kampuni inafanana na hiyo jina, kazi yake kutengeneza kadi za harusi.